Zaidi kuliko ule wa kwanza. Jana umeshindwa, lakini leo iko nguvu ya kuweza. Haleluya kanisa. Amina yako ni amina ya mashaka. Jana ulianguka, lakini leo kuna nguvu ya kuinuka. Jana ulifeli, lakini leo kuna nguvu ya kufaulu. Jana ulishindwa, leo kuna nguvu ya kushinda. Haleluya. Shangilie Yesu kwa makofi ya ushindi. Shangilie Yesu kwa makofi na vigelegele na shangwe. Simama hapo na shangilia makofi na vigelegele na shangwe. Haleluya, haleluya. Amen. Haleluya, haleluya. Sema, Bwana Yesu, leo ni siku yangu, siku ya utukufu wa mwisho. Sema, Baba yangu, asante kwa neema na baraka zako asubuhi ya leo. Inua mikono yako, sema, Bwana Yesu, asante kwa uwepo wako mahali hapa. Hebu mshukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wake ambao wamefika mahali hapa wakati huu. Inua mikono yako juu, mshukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wake. Mwambie asante Bwana Yesu kwa kuwa wewe ni mwema. Asante Bwana Yesu kwa kuwa wewe ni mwema. Ulijua siku ya leo e Bwana, na siku ya leo Bwana uliibariki, na siku ya leo e Bwana ulisema ya kwamba utukufu wa mwisho utakuwa ni mkuu zaidi kuliko wa kwanza. Tunakushukuru e Baba kwa ajili ya watumishi wako, safirisha salama walipotoka na hata umewafikisha mahali hapa salama. Ninakushukuru Jehova, ninasema asante e Bwana. Ninauona uwepo wako mahali hapa e Baba, ninaona nguvu zako mahali hapa Jehova. Ninasema asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu Baba. Tumeomba na kushukuru, sema amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Piga makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Mungu awabariki sana. Karibuni watumishi wa Mungu. Amina. Mungu awabariki. Karibuni sana. Unaweza kuketi pale ulipo mtu wa Mungu. Haleluya, haleluya kanisa. Kwa hiyo tuko katika siku ya leo ya utukufu wa mwisho. Haleluya kanisa. Na utukufu wa mwisho utaenda kuwa ni mkuu zaidi kuliko ule wa kwanza. Haleluya. Maana yake kwamba pale ambapo wewe unapoishia mwanadamu, haleluya, Mungu ndipo anapoanza. Maana yake pale unaposema mimi siwezi tena, siwezi kuendelea, hapo ndipo Mungu anapoanzia. Haleluya kanisa. Haleluya watu wa Mungu. Mungu huwa anaanzia pale tulipoishia. Mwambie jirani yako, Mungu huwa anaanzia tulipoishia. Ya, kwa sababu yeye ni Alfa na Omega. Maana yake pale unaposema siwezi, basi hapo ndipo anapokupa kukuwezesha. Hapa unaposema sina nguvu, hapo ndipo anapokupa nguvu. Haleluya. Haleluya kanisa. Fungua Biblia yako katika kitabu kile cha Yohana Mtakatifu sura ya 11. Haleluya. Yohana Mtakatifu sura ya 11 ule mstari wa kwanza. Haleluya. Na neno hili linaenda kukuinua katika imani tena. Yohana Mtakatifu sura ya 11 mstari ule wa kwanza. Haleluya kanisa. Maandiko yanasema kwamba basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Yerusalemu, na Martha dada yake ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana marhamu akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro ndugu yake alikuwa hawezi. Haleluya watu wa Mungu. Mstari wa 3, basi wale maumbu wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye hawezi. Wajumbe walituma kwa nani? Kwa Yesu. Haleluya kanisa. Haleluya watu wa Mungu. Wajumbe ni kina nani? Wajumbe maana yake ni watumishi wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Maana yake kwamba watumishi wa Mungu wametumwa kwa ajili yako. Wametumwa kwa ajili ya tatizo lako. Walipotumwa wakamwambia yule rafiki yako, kwa sababu alikuwa ni rafiki yake. Lazaro alikuwa ni rafiki wa nani? Wa Yesu. Yule rafiki yako mpendaye hajiwezi, maana yake anaumwa. Haleluya. Na kuna mtu mmoja leo ameingia mahali hapa hajiwezi. Haleluya kanisa. Hujiwezi katika uchumi, hujiwezi katika afya, hujiwezi katika ndoa, hujiwezi katika elimu. Kuna jambo ambalo unalipitia huwezi mwenyewe kwa akili zako, kwa nguvu zako. Kwa hiyo alipotuma, mstari wa 4, na Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huo si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa nani? Wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Na Yesu alimpenda Martha na umbu lake na Lazaro. Basi waliposikia ya kwamba hawezi, alikaa bado siku ya pili pale pale alipokuwapo. Kisha baada ya hayo akawaambia wanafunzi wake, twendeni Uyahudi tena.
Haleluya. Wale wanafunzi wakamwambia, Rabi, juzi tu Wayahudi walikuwa wakitafuta kukupiga kwa mawe, nao unakwenda huko tena? Yesu akajibu akasema, je, saa ya mchana si 12? Mtu akienda mchana hajikwai, kwa sababu anaiona nuru ya ulimwengu. Bali akienda usiku hujikwaa, kwa sababu nuru haimo ndani yake. Aliposema hayo, kisha baada ya hayo akawaambia, rafiki yetu Lazaro amelala, lakini tunakwenda nipate kumwamsha. Basi wanafunzi wakamwambia, Bwana, ikiwa amelala atapona. Lakini Yesu alikuwa amenena habari ya mauti yake, na walidhania ya kuwa anazungumza ama ananena habari ya kulala usingizi. Haleluya. Biashara ya mtu imelala, kazi ya mtu imelala, afya ya mtu imelala. Leo Yesu anasema inaenda kuamka. Haleluya, watu wa Mungu. Amina yako ni ya mashaka sana. Haleluya, haleluya. Kila kilichokuwa kimelala hakiwezi, leo kinaenda kuamshwa. Kuna neema mahali hapa leo imeachiliwa ya kwenda kuamshwa. Maana yake kwamba neema ya uamsho. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Yesu hakuona kwamba ile mauti ni kwamba mwisho wa Lazaro wa maisha yake, lakini aliona ile mauti ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ya kwamba Mungu ajitukuze kupitia ile mauti. Kuna jambo mwanadamu anaweza kalipitia, lakini unalipitia kwa sababu Mungu anataka ajitukuze. Kuna ugonjwa unaweza kaupitia, lakini Mungu anataka ajitukuze. Maana yake kwa kila jambo ambalo linatokea kwenye maisha yako ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Haleluya kanisa. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Na siku ya leo kuna utukufu mahali hapa. Huu ni utukufu unaitwa utukufu wa mwisho. Haleluya watu wa Mungu. Maana yake kwamba kuna jambo jipya leo linaenda kufanyika juu ya maisha yako. Wakati Yesu alipowaambia wanafunzi wake tunaenda kumwamsha Lazaro, wao walifikiri kwenye usingizi ule wa usingizi wa kawaida, lakini alikuwa anazungumza ule usingizi wa mauti, kwa sababu Yesu yeye ndio ufufuo wenyewe na uzima. Alijua ya kwamba yeye ndio ameubeba huo ufufuo, yeye ndio amebeba huo uamsho. Kwa hiyo aliamini, haleluya kanisa, na akawa hana wasiwasi ya kwamba kwenda kwake hawezi kurudi vile vile. Na ninakwambia kwamba leo umekanyaga katika madhabahu ya nuru ya ulimwengu, hautaondoka kama ulivyoingia. Amina yako ni ya mashaka sana. Amina yako ni ya wasiwasi sana. Hautaingia na ugonjwa wako mahali hapo ukatoka na ugonjwa wako. Hautaingia na aibu yako leo utatoka na aibu yako. Hautaingia na ile fedhea uliyoingia nayo, utatoka nayo. Utaingia na fedhea lakini utaondoka na nini? Na heshima. Utaondoka na ushindi. Yesu alipoelekea, haleluya kanisa, maana ni hadithi ndefu sana. Alipofika ule mstari wa 38, tunaruka ule mstari wa 38. Haleluya kanisa. Alipofika mstari wa 38, basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Sikiliza kwa makini. Yesu alipofika akasemaje? Mstari wa 39. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu anazungumza habari za kuhusu kuondoa jiwe. Martha anasema, Bwana ananuka siku 4, huyu mtu hafai tena. Haleluya kanisa. Haleluya watu wa Mungu. Yesu anazungumza kwamba jiwe liondolewe, lakini Martha anaweka kikwazo. Anasema, Bwana, haiwezekani, huyu mtu ananuka siku ngapi? Siku 4. Tukitoa jiwe hili Yesu hapa patakuwa pakaliki. Siwezi kuendelea. Baba yangu yuko wapi? Nataka baba yangu asimame mahali hapa. Baba kabla hajasimama, tusimame watoto. Haleluya. Baba, kuna neno.